Bwana Kibwana Shomari, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari? Bwana anasema usiku wa deni au kawi kukucha, leo ndo siku yenyewe. Kwanza niambie maandalizi yenu kama wachezaji.
Kwanza kwa upande wa timu yangu maandalizi yapo vizuri kwa asilimia 90 mpaka sasa wachezaji wameshafika. Kwa hiyo tunachosubiria tu ni muda wa mchezo kukamilisha hizo asilimia 10.
Kwa upande wa benchi la ufundi, pengine mwalimu ameshazungumza na nyinyi?
Ya, kwa upande wangu mwalimu wangu kashaongea, kashaelekeza wachezaji nini cha kufanya ili kusudi kwenda kupata matokeo mazuri.
Hii imekuwa ni utaratibu kila baada ya msimu kumalizika kwenu nyinyi mnaandaa tamasha la Wape Tabasamu na mnarudisha fadhila kwa jamii. Kwanza niambie nini hasa mlifikiria kuanzisha hichi kitu?
Hichi kitu tulikaa mimi na mwenzangu Dickson Nixon Job, nikatoa wazo, yeye akalipokea, tukapeleka kwenye management yetu na management yetu ikatuunga mkono kwenye hili. Ili wazo limekuja baina yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kila msimu waga tunafanya kuchagua sehemu gani ambayo tuende tukaishike tukawape tabasamu.
Nimeona listi ni kubwa kweli kweli. Hebu nidondokezee kidogo bwana, tajiri kashafika?
Bosi kashafika asilimia 100, bosi atakuwepo na wachezaji wangu kashafika. Kwa hiyo alipokuwepo bosi kuna wachezaji wazuri, kwa sababu kila mchezaji anatamani kupata hela.
Za ndani injinia mpaka sasa hivi hajataja yuko upande gani?
Engineer mimi nataja. Engineer yupo Team Dickson.
Taja.
Team Dickson.
Kwa nini Dickson Job tena?
Sijajua mwenyewe. Mi na JSM na Rafatiaji.
Ndio. Ushindi utapatikana lakini
Wapo wao nafikiri ushindi nitakosa, siwezi kukosa.
Dickson Job ni kama wanajiamini sana hivi.
Ha?
Dickson Job timu yao ni kama wanajiamini sana hivi.
Wanajiamini lakini wanaogopa, wanatetemeka, wanajua ndani ya mioyo yao kuna nini.
Mmewaandalia nini sasa watu wa Kibwana Shomari?
Mimi kama captain wa timu Kibwana nimeandalia burudani nzuri. Wote mashabiki wa timu Kibwana waje washuhudie burudani nzuri na mimi tutapata matokeo kwenye huo mchezo.
Ulisema msimu uliopita waliwaonea, walikuwa kinyonge kinyonge. Niambie leo wanakufa goli ngapi pale?
Msimu uliopita kwanza alifanya fitina nyingi yeye na mwenzake Ally Kamwe, kwanza wamemfanya mwalimu wangu wa jaja, wamefanya mpaka nikasajili mwalimu mwingine. Na pia mimi sina cha kusema zaidi ya kusema tu leo tutashinda.
Na kocha huyu hapa, kocha. Kocha. Kocha, tuzungumze, njoo. Ni kama vile wanasema mwalimu wenu alikimbia.
Hakuna, sikiliza wewe Betha, acha maneno, hakuna mwalimu aliyekimbia.
Mwalimu
Siku zile tulikuwa tuna kazi kama kazi nyingine. Okay, mwalimu nimekimbia, huyu nani?
Ni kama Kibwana kapoa hapa bwana.
haiwezekani.
Hajapoa.
Nitapoaje?
Huyu nani?
Mwalimu.
Tukutane Jamhuri baadaye.
Ngapi mwalimu?
Sasa huo utakuwa utabiri. Tukutane baadaye Jamhuri.
Sawa sawa kocha.
Sawa.
Bwana Kibwana, shukrani sana.
Asante sana.